Okay, hello guys. Hello guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV official. We say thank you. Ndio we appreciate manze. Ukiona hapa niko kitchen yangu, mkiona ni kuchafu. Sababu tumekuwa mission na bado venye unajua ukipigana pigananga na mtu kesho yake unapatanga mwili inaanza kusikia ile maumivu kwa sababu ya 1 1 2 3 ndo mwili inakuja inaanza kusikia maumivu. Na bado tunaingia mission na niko hapa nataka kuwapea update kidogo, update ya Evans na with the other stories. Now before that, I want to do this while I'm cooking for you or while I'm cooking. Behind the camera, one and only director Otis na Marcus ya wako, lakini they will come very soon na wale wengine. So before that, nataka nianze usafi, nafanya usafi at the same time nikiwaambia story. Nafanya usafi nikiwaambia story. So I think most of you, you was there, mlikuwa mliona everything happened hiyo siku na mliona kila kitu kilicho happen hiyo siku kwa Evans na mimi na Nam. Before that, most of people, they are saying that don't trust anyone. Tusiweze kumtrust Cherono kabisa. Director, tuko sawa? Tusiweze kumtrust Cherono kabisa. But sijajua Cherono ameamua kuwa na mimi ama pia mimi Cherono ananifanyia tu kenye anataka. Sijaelewa. Ama anataka hii mission iende ikifika mahali waweze kunikeuka. Hapo ndo sija understand cause Cherono information ananipea naona ni kama ni information ya ukweli. So sijui itaendelea kuwa ya ukweli ama itafika mahali ikeuke, cause most of fans, hata napokea masimu unapata most of fans wanasema, "Oh, Kito, usitrust Cherono, sijui nini Cherono." So what do you think, that Cherono anaweza fika mahali anikeuke ama Cherono ataendelea kusimama na sisi? Mniambie, tunawaambianga hii maisha ya kukaa bachelor si maisha mzuri, na nyinyi mnasema oh. Naona nimetoka mission lakini nimeamua kuja kufanya usafi hapa na nimetoka mission. Naona nafanya usafi hapa lakini nimetoka mission. So ndo nawauliza, do you think Cherono atakuja kunisaliti ama bado ataendelea kusimama na sisi? Sababu kulingana venye mimi naona si kuzuri. At the same time huyu mwanafunzi hata nyinyi mkiendelea kuona anaanza si eti ako na sisi, huyu mwanafunzi ni mkora. Direct ungesongesha kamera mbele kidogo kwa sababu sitaki ikuwe mbali. Huyu mwanafunzi siamini kama ako na sisi. Mi naona ni ujinga anatubeba. Why am I saying like this? Ujinga anatubeba. Kwa nini nimeblock? Kwa nini nasema anatubeba ujinga? Kwa sababu ya vitu zenye mimi naona. Naona vitu mingi sana kutoka kwa huyu mwanafunzi. At this time ako na sisi, at this time anaongea mambo tofauti. Mkiwa hapo kuna mambo tuliweza kufanya na yeye yenye nyinyi hamukuwa mmeona ama hamukukua. Tukaongea na yeye behind the cameras, tukamuuliza ni ukweli unataka kurudi shule? Mwanafunzi aliweza kusema anataka kurudi shule na hata mlisikia. But all of a sudden alibadilika. Akasema yeye hataki kwenda shule asome. Acha niwaambie tu ukweli. Ye ashazoea Evans na anapenda Evans. Hivyo ndio mwanafunzi alisema. Ashazoea Evans na anapenda Evans. So what do you think, kama huyu mwanafunzi ataenda shule asome ama hataenda shule asome? Sababu sisi hatujui wazazi wake, but there's some of people walikuwa wamenipigia simu wakasema wanamjua. I received a call from Marurui. Kuna msichana alinipigia simu kutoka Marurui. Aya, mwingine akanipigia simu sijui kutoka wapi, wakasema wanamjua. So kitu kenye mimi najiuliza, huyu msichana ni mwanafunzi ama ni ujinga anatubeba? Na atarudi shule asome ama hatarudi shule asome? Tukisema tu ukweli, atarudi shule asome ama ni uonga anatubeba? Mi nataka tu kujua, sababu pia mi mwenyewe simwamini. Aya, another thing, hii swali inaenda kwa Boniface. If Boniface you are watching, hii swali inaenda kwako. Cause wewe ndo unatuingilia hapa sana kwa live chat. Wewe ndo unatupeleka mbio Boniface, unatupeleka mbio mbio. Nataka utuambie ni njia gani tutaweza kutumia kurescue hawa watoto. Cause kama Magi ako kwa hii story, Magi pia ako kwa hii story na nani, Magi ako kwa hii story na Evans ako na Evans ameshinda kumshika. Unajua watu wengi wana complain hapa.
Wakisema tunacheza na huyu jamaa, tunamfanya aje? Oh, umepiga, umeshika mtu, mbona mnamwachilia anaenda? Si kumbuka jamaa ni gaidi. Na akiwa gaidi, mimi nilikuwa wakati nilikuwa namuongelesha pale akiwa kwa post ya stima, kuna watu ambao wenye tulikuwa tumeongea na wao wakuje kama backup, lakini hakuna mtu mwenye alishow up akasema Kito, wacha leo nikuje. Hakuna mtu alishow up kwa wale watu wenye wakasema Kito, wacha nikuje nikusimamie. But before that kuna watu tulikuwa tumeongea na wao. There's an officer, mapolisi wawili tulikuwa tumeongea na wao wakasema watakuja. But the moment Marcus alipiga simu akiwa behind the camera, wakaanza kusema oh, gari imetoka, sijui ni tungojee gari ikuje. Tutangojeje gari ikuje wakati mimi nilikuwa nimeshika Evans nimefunga hapo nyuma ya mti, chini ya mti hapo. Marcus ndiye alipiga simu by the. Sasa wakati nilirudi nini kidogo nika uji msaa akatoroka. Nikauliza Marcus, Marcus akaniambia Marcus was communicating to hao maskari, but eti walikuwa wanamwambia ati gari imefanya aje? Gari haina mafuta mpaka gari iwekwe mafuta. Sijui gari yenyewe mara imetoka, sijui iko wapi. Haikuwa kupenda kwangu my people, maybe niweze kurelease Evans aende. But I promise next time nikiweza kupatana na ule msee, mimi ndamkatakata. Mimi sitampembeleza ama nimweke, mimi ndamkatakata tu. Tumalizane tu na yeye venye itakuwa, cause Evans si mtu unapembeleza, nimekuja kuona. Na hata kama naongea hivyo, akasichana pia Vivian si mtu unapembeleza, cause the more unapembeleza hawa watu, the more wanakubeba venye wanataka. Hawa watu si watu wa kupembeleza, the more unawapembeleza, the more wanakubeba venye wanataka. Mimi nimejaribu kwa uwezo wangu. Na kuna mwingine akanipigia simu akaniambia, Kito, we unajaribu kupigania watu na wale watu unapigania wenyewe hawana haja, hawako. Swali tu ningependa kuuliza, kwa hiyo mission venye ilikuwa kando na Cherono, mliona mwanamke mwingine eh? Kadlin K ama Shiko Macharia ama Vivi Moshi ama Kim Saiba, mliona mwanamke mwingine? Hakuna mwanamke mwingine alikuwa hapo. So it means that hatungeweza kwenda na Mama Hope kwa sababu Mama Hope kitu ya kwanza ni mtu wa makelele, anapiga makelele, analia. So tutaenda kumpembeleza anyamaze ama si tutaingia mission? Aya, tena tukiingia naye kwa mission yenyewe, yeye hana nguvu, afanyiwe kitu kibaya, tutablame nani? Otis, tutablame nani? Sisi watatublame, waseme mlimpeleka huyu mwanamke na akaumizwa huko. So we were doing like that, tumwache yeye abaki, ndo sisi tuweze kufanya aje, tuweze kuingia mission, tupambane. Na kulingana venye tulipambana, by the way, tulipambana kisisi, tulipambana kisisi, na hapo ndipo pia mimi nilijiamini. No, never fear anyone. Unaona kaidi anakuanga tu kaidi akiwa na silaha. But remember, kaidi ni binadamu tu. Hata wewe pale unaweza pigana na gaidi. Kaidi bila silaha, gaidi si gaidi. Na nataka naosha hizi vyombo, yani nimalize. Nataka kuwapikia ugali. Nataka kupika ugali na samaki ni kule juu kesho naingia mission. So gaidi ni gaidi tu. Aya, sasa nataka hii maswali inaenda kwa mafans wangu. Hii swali inaenda kwenu. Hii swali moja inaenda kwenu. Do you think huyu mtoto Karo ako shule anafanya exam? Huyu mtoto akitoka shule arudi ako safe? Ni swali tunauliza. Ako safe ama hayuko safe? Huyu mtoto Karo akitoka shule arudi ako safe ama hayuko safe? That is question number one. Question number two. Nani the house manager Ann and the aka kasichana kanajiita Hope. Aka huyu mama Hope sasa.
Do you think watoto wenye wako wako safe? Cause hao ndo tunatafuta. Do you think wako safe? Please, mimi naomba tu mnijibu pale kwa comment section, mniambie director unasema namna gani? Mniambie itakuwa namna gani, sababu hata pia mimi sijui venye itaenda. Iko sawa direct? Sijui venye mambo yanaendelea. So you are the one, pia mimi mniambie hao watu wako safe. Cause hata pia mimi naona siku nzuri. I'm really trying my best. Lakini si kuzuri cause sasa tukiangalia pia mimi sasa nimeanza kuwa na wasiwasi. Sasa pia mimi nimeanza kuwa na wasiwasi. Juu hawa watu kusema ukweli, vita ziko huko saa hii hata mimi mwenyewe sitaziweza. Vita ziko huko mimi sitaziweza. Reason number one, kwa nini nasema sitaziweza? Reason number one. Director, nataka unimulikie hapa. Nataka nifanye tu usafi, alafu nikimaliza kufanya usafi nipike tukiongea. Sasa unajua tunatoka. Tunatoka sasa tunaingia mission. Sasa ndio mimi najiuliza kama mnaona itawezekana, kama haitawezekana kuwapata, tuondokee ama tuendelee kusaidia? Yeah. Niko sure watu wengi wanasema oh, Kito ondokea hii mission. Nimepigiwa simu na watu wengi. Niambie Kito, ondokea hii mission. So do you think nikiondokea tutakuwa tumesaidiana ama bado? Cause kulingana tulikuwa tumesanitize simu ya aka kasichana kama mwanafunzi, ilikuwa imesemekana that hao watu yafaa waende Dubai. Ilikuwa hivyo, si ndio director? Yeah. Eti yafaa waende Dubai. Eti waweze kutoka Kenya kidogo waweze kuingia maeneo ingine. But walikuwa wamequote wakasema maeneo wataenda ni maeneo ya Dubai. So do you think that hao watu wakitoroka waende Dubai ama wapeleka watu Mombasa? Juu message pia zilikuwa zimesema wawapeleke Mombasa ama wawapeleke Mombasa. Mnaona ni kama tutaweza kufaulu? Mimi sijagrow sana na mimi sina gari. Ati ndaambia mafans oh, niekee mafuta nibebe watu wanne niende ama mnipee fare, itakuwa aje? Mimi sina mafuta, sina gari, sina chochote. Mkiona wakitoroka waende Mombasa, hiyo mission itaendelea namna gani? Ama mtasimama na sisi tuende Mombasa? Eh? Director? Ama mafans watasimama na sisi tuende Mombasa? Director, nataka kupika ugali. Sijui niweke ugali nikiendelea kwa nini?
Unajua unapendea watu wako
Wanakuanga chap chap by that this watu wangu wanakuanga chap chap. Hiyo ndio pia mimi nawapendea. Lakini si eti kila kitu tukimbilie mafans. Si eti kila kitu oh fans mama na sisi. Oh fans sijui nini. Oh fans. So unaona? So mimi najiuliza if possible hao watu waende Mombasa, tutaweza ama hatutaweza? Ni swali tunauliza. In case wameenda Mombasa, tutafanyaje? Ama mtatusimamia na sisi pia tukimbie Mombasa tuweze kufanya rescue? Lakini si mnitafutie mtu akuja anisaidie kufanya usafi. Si mnisaidie mtu akuja anisaidie kufanya usafi. Sasa najua wanasema oh, Kito hata haja raise vyombo, vyombo na rinse, sawa. Vyombo na rinse nikizipanga sasa. Sasa niwaonyeshe venye wanaume tunajipanganga teke teke haraka iwezekanavyo. Unaona venye nazipeleka teke teke? Unaona venye nazipeleka teke teke? Mwenye anasema hazijang'ara atakuja aoshe. Ama niache Otis? Mwenye anasema hazijang'ara atafanyaje? Si tunakulanga hivyo. Sasa mwenye anasema hazijang'ara atakuja aoshe. Oh bebe. Mtu aliniambia ukitumia maji hivi unalipa bili ya maji mingi, sababu inamwagika tu, so nitalipa bills mingi. Yes. I think kwa kuosha vyombo nimeondokea. Si ndio director?
Kwa kuosha vyombo nimeondokea. Hapo sasa mimi na kuosha vyombo nimeondokea. So kitu imebaki maybe ni kukamua hii maji. Ndio director? Kukamua tu hii maji. Kwa hapa na niache imwagike pole pole. Lakini hapa pa kuosha vyombo nimeondokea. Yeah. So mniambie nyinyi wenyewe, what can I do? Hii mission ya Evans by the way imekuwa mission ngumu. Ndafanya aje ndo nione namalizia hii mission? Sababu ikiendelea hivi utapata pia sisi tumeanza kuriski maisha yetu kivyetu sisi wenyewe. Hii mission ikiendelea hivi, ama nadanganya director?
Hapana.
Yeah, utapata sisi wenyewe utapata tumeanza kuwa threatened, eh? Tutaanza kuwa threatened, usikie oh sijui nini, oh sijui nini. So mnisaidie tu kiidea, my true fans, please. Mi naomba tu mnisaidie tu kiidea. Mnisaidie, niambie Kito, fanye hivi ufanye hivi, fanye hivi ufanye hivi. Na mimi nitafanya tu venye mtaniambia. Siwezi ignore cause niko na watu hapa wenye huwa wanani advise. Lakini mimi naambianga mtu nikikosea, wacha kuniongelesha vibaya. Wacha kunitusi. Kuna watu wako hapa hata saa akisikia tu kuku zinapigana hapa nje haizi simama hapo. Akisikia tu kuku zinapigana, mtakutana hata mahali penye hata yeye mwenyewe hajui ni wapi. Ukweli. Chopping board yangu iko wapi ya kukata nyanya nini? Ama ikuangi kwa hii nyumba? Ama niko na nyumba moja? Ama niko na nyumba nyingine mahali? Hiyo kitu ya kukata nyanya na vitunguu iko wapi? Hiyo chopping board. Eh? Sasa nitakatia tu hapa juu basi. Nitakatia tu hapa. Spora nimepanguza, nitakata tu kwa sahani na sahani nyingine. Sasa mumesikia my true fan. So please, I'm cooking. I'm preparing something here to eat. Ndo tuingie mission, eh? I'm preparing some here to eat. Yes, this is called kitunguru. Hii ni kitunguru na hii ni nyanya. So nataka niwakatakatie nyanya, director. Waambie kitana katakatanga nyanya hivi.
Mimi nashangaa mtu anazanga na kitunguu.
Mbona unasanga na kitunguu? Sasa hiyo ni wewe, mimi naanzanga na hii. Yes, I'm cooking. I'm cutting for you. Waonyeshe nikikatakata. Unawaonyesha? Wasione ati sasa mwenye nitaoa ako na bahati. Nasikia kanatolewanga lakini mimi nakakatanga. Yes. Lakini Evans ni mwanaume. Unajua kukabiliana na gaidi si rahisi nani?
Ngumu.
Kukabiliana na gaidi si kitu rahisi. So I'm cooking for you something. Ndo pia mimi niweze kuwawekera. Ulisema mtu anaanzanga na
Kitunguu.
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 So nimeleta hii. Si lazima uanze na kitunguu. Yes. Around the world. My true fan. Simani tafutie mtu mzuri. Tufanye na yeye tufunge ndoa. Kufunga ndoa ndo kufanya nini? Director. Kufunga ndoa ndo kufanya nini?
Funga ndoa ilikuwa sawa.
Oh, ndoa ni mtu ashaoa. Oh.
Harusi ni mtu sasa anaoa.
Oh. Kuna ndoa na wedding ni vitu mbili tofauti.
Yaani ukishaoa unafunga sasa.
Ushaoa na unafunga.
Harusi ni wangu.
Sasa mimi sijaoa, nafunga ndoa ama na Aish.
Wewe unataka harusi.
Kumbe wanawake wanaumianga hivi. Oh my God. Kitunguu imeniingia kwa macho. Kumbe wanawake wanaumianga hivi. Yes. I'm cooking for you. Lakini kitunguu imeniingia kwa macho. So this is mafuta.
Siwaambii napika nini? Nimeweka mingi. Siwaambii napika. Siwaambii napika nini na nini, lakini I'm cooking for you. Unaona nataka kuingia inakaa kitu tamu tamu ni gani? Oh, ni inapika. Sasa my true fan. Mnaona aje? Mnaona hii mission tuifanye kivipi? Ama tuachane na tutu kwa nyumba tukae, lakini hatuwezi achana nayo. Sababu tukiachana nayo hatutakuwa watu wazuri. Na hii chumvi itatosha. Nimekuwa natafuta chumvi. Ni chumvi tu ndio imebaki kwa hii nyumba. Utaniuliza unauliza nani, unaishingi na nani? My true fan, thank you. Lakini napenda mafans wangu. They always they are there for me. Lakini Evans ni mwanaume. Evans ni mwanaume, nawaambia tu ukweli. Mwenye ataoleka kwa Evans, lakini Evans ni mwanaume kwa mwanamke wake. Evans hawezi kuwa mwanaume kwangu ati oh sijui nini. Ni mwanaume tu kwa mwanamke wake, cause hata Evans mimi hawezi. Evans well. So my true fan, my people. Simunibaye kitu hapa ni kule sasa. Ndaanguka hapa chini ya kuchakauka vizuri. Director. Director unakulanga ugali. Sasa ubaya nami sinanga kitu ya kushikilia sufuria walai. Sio maji imechemka. Nafanya kile twanga mild cooking. Mild cooking, this is whereby unakuku vitu mbili. Okay, so kesho asubuhi nimesema nimepigiwa, nimewaambia nimepigiwa simu na mama ya huyu, sijui ni mama ama ni nani. But nimereceive a lot of calls zenye zimekuja. Nani tena? Nimereceive a lot of calls zenye zimekuja kwa upande wa karibu. Nimereceive a lot of calls zenye zimetoka kwa upande wa huyu mwanafunzi, wanasema wanamjua, wanasema sijui nini. So kuna wenye walisema wanaweza manage kuniletea maybe mzazi wake. Na most of people wamekuwa wakijua ako shule, mtoto anasoma. Kumbe mtoto ako mahali anajifunza kufanya tabia mbaya. Mtoto ako mahali anajifunza kufanya tabia mbaya. Mtoto ako tu mahali anajifunza kufanya tabia mbaya, na watu wengine wanajua mtoto ako shule anasoma. Sasa hii ndio shida ya kuosha vyombo. So sasa hii nimeoshaosha vyombo na tena zimeanza kuchafuka tena. Nimeanza kuzichafua tena. Yeah, so this is how I'm cooking. Nawapikia ugali. Niliacha kula Indomie. Niliacha kula Indomie, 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 Indomie. Director umepewa kazi tena. Director. Director baba. Lakini nilikuwa nimekaa bila kupigana. Sasa nasikia mwili iko na kile twanga muscle pull. Muscle pull, this is whereby unapigana ama unafanya kitu mzito, kesho unasikia mwili inauma. Na haiumangi ati inauma unasikia vibaya. Unasikia tu kauchovu fulani, unasikia tu mambo kadhaa yaendi vizuri, unasikia nini? But sasa tuseme mtu kama wewe upate mtoto wako ndako kwa mission kama hizi, unaweza fanya aje? Yaani mzazi, tuseme mzazi, Boniface, I think uko hapa. Wewe unajua mtoto wako ako shule, unasikia ako na gaidi kama Evans. Unaweza fanya aje? By the way, kitu it really hard. Na si kwa ubaya. So wazazi watoto wakiwa shule wachunge. Mtoto ako form 4 ama form 3? Eh? Direct, mtoto ako form 4. Lakini mambo anafanya hata wazazi hawajui. Eh? Unajua tunakula leo ugali na kitunguu na nyanya.
Sema tu nilikuwa nataka kupika watu wajue uko shule.
Eh? Alikuwa fanyaje?
Nilikuwa tu nataka kupika watu wajue uko shule.
Hakuna, sio hivyo. Tumetoka mission, tumechoka. Around the world. I know how to cook. Sijaambia mafans napika nini. Mimi nimeanza tu kupika. Hiyo ni chumvi naongeza.
Cheki, hiyo ni supu rojo rojo. Si sasa inaweza kula ugali hii. Eh? Itakula ugali hiyo. Angalia venye iko. Si tunakula nayo ugali. Angalia. Ushawahi kula ugali na nyanya? Wewe umewahi kula ugali na nyanya? Eh? Umewahi kula ugali na nyanya? Eh? Mimi nimewahi kula ugali na nyanya nikiwa ushago. Kwanza huwa ina slap, ina donjo. Na mimi naona hii ugali ikiwa kidogo walai. Naona hii ugali ikiwa kidogo. Sasa niongeze kenye nafaa kiongezwe, kiongelezwe. Oh my God. Aje. Hivyo sasa. Hivyo. Na ingine ndio hii hapa. Director, zitatoshea? Yes, zimetoshea. Sasa tumepika ugali na hii yenye mnaona. Hiyo. Ugali na hiyo yenye mnaona. Na hivyo ndo tuna steam, yani tuna steam. Hivyo pole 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 tuna marinate. Are you okay? Huh? Tuna marinate pole pole, tunaweka hivi hapo kwa mafuta. Ndo Marcus wakikuja hapo wapate tushakula. Yes. Sasa wacha hii ugali sasa ishike moto tu yenyewe pole pole. Yeah. Watu wote mko wenye mko Kenya, kwenye mko kuna samaki. Samaki zinakuanga kila mahali. Director, samaki zinakuanga kila mahali. Bali sisi ni wachoyo. Hii chakula tumepika tu tukiwa hapa. Si watu wengi, tuko tu hapa mimi, director na Dina. Tunataka tu tukule tu hivyo. But sasa Dina alitoka kwa kazi yetu, alipata kazi yake. But tunakuanga na yeye. Sasa asiwadanganye ati alienda US. Hiyo ni uongo mtupu. Kwa Dina kuwadanganya ati alienda US. Yes. Angalia venye kanaiva na steam vizuri. Director, inaiva vizuri ikiwa hivyo. Lakini nilisikia watu unafunika kidogo. Acha nifunike. Najua kuna wenye wanasema usifunike. We, hii pande sasa ya kufunika.
Usiongee vibaya.
Wewe ongea vibaya ndakufukuza hapa. Aje. Yeah. Yes, that is how it is. Eh? Na hivyo ndo tumeweza kumaliza kupika ugali. Umeiva, ugali umeiva. Saa hizi ugali umeiva. Ndio unasema nini? Ugali umeiva. Ndio huo. Cheki. Cheki ugali, mane, mai. Ugali umeiva, sasa tunarudi hapa kwa hii upande wa kitoweo. Kitoweo cha ugali. Hivyo cheki. Cheki. Cheki kwa upande wa kitoweo. Cheki. Hapo nawaundia inaitwanga samaki. Samaki na ugali. Hapo ndo tuko kwa upande wa samaki. Samaki, ugali imeiva, so tuko hapo kwa samaki sasa. Tunataka tumalizie ka samaki ketu kanaiva pole pole. Tukikamalizia ka samaki so ndo tuweze kumalizia. So my true fan, mimi niko hapa mnipe last word kuhusu hii mission by the to Evans tumefanya aje tukimpata. Tukimpata tumumalize, tukimpata tufanye aje, but na mimi sisi yetu Kuua mtu ni laana nadhani. So kwa kabila yetu hatujaiona ati kuua mtu ni kitu mzuri. Na nielewa my true fan. Hatujaiamini ati kuua mtu maybe ni laana itakuja kukusumbua, but still tutaendana tu na hiyo mission ndo tuone venye itakuwa. So according to you, suggestion yenu ni ipi? Suggestion yenu ni ipi kulingana na hii nini venye iko? Mtuambie tu wazo lenu ni lipi, na huyu mtoto mnaona ako sawa akisema ako na sisi, kwa sababu anashinda akiturukaruka. Alafu another thing yenye mimi nauliza, another thing, Cherono ataniruka ama atabaki na sisi? Because most of people wanasema Kito never trust Cherono at all. Kito achana na Cherono at all. Kito achana na Cherono. So mi nimeweza kuachana na Cherono, lakini si ati nimeweza kumwachana, bado namsikiza, lakini siwezi mtrust mambo yake yote. Na hata kama ananiambia kitu tufanye hii na hii, mi siwezi mtrust fully. Lakini wazo lenu ni lipi kama nyinyi watu wa Kitoka? That's why I'm here, kwa sababu hii mission yenye iko mbele yetu si rahisi, ni mission kubwa. So mi nimesema asante kwa mtu yoyote mwenye amesimama na sisi, ama kwa mtu yoyote mwenye amekuwa na sisi, we say thank you and we appreciate for this. Na tuka Dina utakuja kusalimia watu. Dina ameingia tu saa hii. Eh? Utakuja kusalimia watu. Oh, Dina amesema hataweza kuonekana, but ameingia wakati tumekuwa tumepika. Kama umesikia mtu akiring bell, amekuwa Dina. And I think this is the time now we are done. Nimemaliza kupika walai, nimemaliza. Director, nimemaliza kupika. So I'm done with this, na nikimalizia ndarudi kuuliza tu mafans. Tafadhali, what can we do about this mission? Tuachane nayo ama tuendelee? Mi sina lingine, tumeni comment zenu pale chini, na kama mtu anaweza kutucongratulate, just send your comment at KitoSmartKETV ndo tuweze kujua venye tutafanya. Mi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha tupatane next time. Bye bye.